Mr. Speaker, mimi nauliza memba, anasema ati wakati Ruto alikuwa na campaign aliwaahidi wa Kenya ama wewe. Na wewe ulipigia Raila Amolo Odinga, ulikuwa kwa ODM. Sasa saa hii unadanganya Wakenya ati Ruto aliwaahidi. Wacha uongo bwana.
Haya, asante, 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 asante. Napenda vyenye watu wa one term wamechanganyikiwa. Naitwa Titus Oloo aka Pendra. Nataka kuongelea kwanza, acha ni rule out hii mambo ya Kindiki ndio huyu mtu aridhike. Siasa ya Kithure Kindiki, nyinyi watu ndio wale mnatuambia hapa viongozi wa serikali wamekuwa active sana kwa politics. Kindiki ameamua kufanya kazi yake, hataki kukuwa active kwa politics. Mbona unakuja hapa kutuambia kwamba ukienda huko nyumbani unaona Kindiki ako chini? Unataka kufanyia nini? Acha Kindiki afanye kazi. Kindiki anafanyia Wakenya kazi. Kindiki hataki kuwa active kwa politics. Mtaanza kusema hapa viongozi wa serikali wanafanya politics. Achana na Kindiki apumzike. Mada ya pili, nataka kuongelea zile vitu Rais William Samoei Ruto amefanya. Being a two-term brigade. Hapo kwa two-term tumefanya kazi. Rais Ruto hakuna kazi ya kuonyesha. Rais Ruto alipokuwa ana campaign alituambia kwa muhula wake wa kwanza atatujengea affordable housing. Na tumeona affordable housing kwa sura ya Kenya, kila pande ya Kenya, ukianzia Nyeri, Murang'a, Tharaka Nithi. Bwana.
Mr. Speaker, mimi nauliza memba, anasema ati wakati Ruto alikuwa na campaign aliwaahidi wa Kenya ama wewe. Na wewe ulipigia Raila Amolo Odinga, ulikuwa kwa ODM. Sasa saa hii unadanganya Wakenya ati Ruto aliwaahidi. Wacha uongo bwana.
Haya, asante, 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 asante. Napenda vyenye watu wa one term wamechanganyikiwa. Hii affordable housing kwa manifesto ya Azimio ilikuwa kwa manifesto ya Azimio. Implementation ndio ilikuwa tofauti, lakini Ruto nimerealize hata anaifanya kwa njia ambayo inafaa hata kuliko ile yenye ilikuwa kwa Azimio. Kwa hivyo nasema Ruto alisema na aliambia Wakenya atajenga affordable housing, na kwa sura ya Kenya affordable housing imejengwa kwa kila kona ya Kenya, ukianzia Murang'a, Nyeri, Tharaka Nithi, Nakuru, Nairobi, Mombasa, Siaya, Homa Bay, Migori, affordable housing ziko. Na hii ndio kitu inauma watu wa one term. Second, Ruto alisema atakuwa rais ambaye ataangalia sana mambo ya infrastructure. Infrastructure entails roads, buildings and others. And in terms of roads, tumeona barabara zinajengwa. Ukienda Northeastern, angalia venye barabara zinajengwa huko. Ukienda Mombasa, barabara ya Dongo Kundu ameunganisha Mombasa na Kwale kupitia kwa bahari, imekamilishwa. Unaona? Ukiangalia, ukienda kule Nyanza, kuna barabara za kuhesabu, siwezi hesabu zote sababu dakika ni chache. Stadiums, Ruto amejenga stadiums, siwezi hesabu. Sasa hii ukienda Migori, stadium inajengwa. Raila Odinga Stadium ilikamilishwa. Ile ya Wajir imeisha. Kitui iko. Ruto alituambia ataimarisha mambo ya health. SHA inafanya haifanyi? Inafanya. Kwa wale ambao hawaendi hospitali ndio wanasema SHA haifanyi. Mtu anasema SHA haifanyi na hajawahi register. Anasema SHA haifanyi. Ruto alisema atahakikisha watu wanapata huduma ya swalisha. Yeah.
Swali moja kwa member. Huyu ameshauliza.
Mr. Speaker, protect me from these goons.
Member wa one term ameuliza swali.
Yeah.
Mtu mwingine hata muuliza swali tena. Acha tu amalizie so that we save time. Nataka kumuuliza huyu kila mtu maswali na hata tujaingia kwa member number 2. Member, proceed. Swali ni moja.
Being that I've exhausted you and all of you now wameridhika.
kwamba Ruto amefanya kazi. Acha nigusie hii mambo ya kama Ruto ataachia hao watu kiti. Ruto sasa, hii Kenya venye unaangalia hii Kenya sasa hii. Hii Kenya inaweza ongozwa na nani kama si Ruto? Hao watu wenye wanataka power. Wanataka power wafanyie nini? Ruto amefanya kila kitu. Hao wenye wanataka kukuja, mtakuja kufanya nini? Kwanza wenye wanangojea hii power ni akina nani? Unataka kuniambia Sifuna? Sifuna anaweza kuongoza hii Kenya? Kama hapa Nairobi ndio hawezi ongoza, Kenya ataongoza vipi? Hii kitu mwenye anawezana naye bado tumemwambia warm, awam kidogo. Tutamwangalia hapo 2032. Na ile baraka ya Raila mimi ndio niliachiwa, nitamwachia baadaye. Sasa hii bado tunaangalia Ruto amalize term yake, ikifika 2032 tutaangalia huyo mwingine na hatutakwambia sahihi. Na ni James Agribab. Hii affordable housing kwa manifesto ya Azimio ilikuwa kwa manifesto ya Azimio, implementation ndio ilikuwa tofauti, lakini Ruto nimerealize hata anaifanya kwa njia ambayo inafaa hata kuliko ile yenye ilikuwa kwa Azimio. Kwa hivyo nasema Ruto alisema na aliambia Wakenya atajenga affordable housing, na kwa sura ya Kenya affordable housing imejengwa kwa kila kona ya Kenya, ukianzia Murang'a, Nyeri, Tharaka Nithi, Nakuru, Nairobi, Mombasa, Siaya, Homa Bay, Migori, affordable housing ziko, na hii ndio kitu inauma watu wa one term. Second, Ruto alisema atakuwa rais ambaye ataangalia sana mambo ya infrastructure. Infrastructure entails roads, buildings and others. And in terms of roads, tumeona barabara zinajengwa. Ukienda Northeastern, angalia venye barabara zinajengwa huko. Ukienda Mombasa, barabara Dongo Kundu ameunganisha Mombasa na Kwale kupitia kwa bahari, imekamilishwa. Unaona, ukiangalia, ukienda kule Nyanza kuna barabara za kuhesabu, siwezi hesabu zote sababu dakika ni chache. Stadiums, Ruto amejenga stadiums siwezi hesabu. Sasa hii ukienda Migori, stadium inajengwa. Raila Odinga Stadium ilikamilishwa. Ile ya Wajir imeisha. Kitui iko. Ruto alituambia ataimarisha mambo ya health. SHA inafanya haifanyi? Inafanya. Kwa wale ambao hawaendi hospitali ndio wanasema SHA haifanyi. Mtu anasema SHA haifanyi na hajawahi register. Anasema SHA haifanyi. Ruto alisema atahakikisha watu wanapata huduma ya swalisha. Yeah.
Swali moja kwa member. Ah, yule ameshauliza.
Mr. Speaker, protect me from these goons.
Member wa one term ameuliza swali.
Yeah.
Mtu mwingine hata muuliza swali tena. Sasa tuwamalizie so that we save time. Nataka kumuuliza huyu kila mtu maswali na hata tujaingia kwa member number 2. Member, proceed. Swali ni moja.
Being that I've exhausted you and all of you now wameridhika kwamba Ruto amefanya kazi. Acha nigusie hii mambo ya kama Ruto ataachia hao watu kiti. Ruto sasa, hii Kenya venye unaangalia hii Kenya sasa hii. Hii Kenya inaweza ongozwa na nani kama si Ruto? Hao watu wenye wanataka power. Wanataka power wafanyie nini? Ruto amefanya kila kitu. Hao wenye wanataka kukuja, mtakuja kufanya nini? Kwanza wenye wanangojea hii power ni akina nani? Unataka kuniambia Sifuna? Sifuna anaweza kuongoza hii Kenya? Kama hapa Nairobi ndio hawezi ongoza, Kenya ataongoza vipi? Hii kitu mwenye anawezana naye bado tumemwambia warm, awam kidogo. Tutamwangalia hapo 2032. Na ile baraka ya Raila mimi ndio niliachiwa, nitamwachia baadaye. Sasa hii bado tunaangalia Ruto amalize term yake, ikifika 2032 tutaangalia huyo mwingine na hatutakwambia sahihi. Na ni James Agribab.